Njogu, who should put the beacons on land and at what time should the beacons be put when measurements are done or after measurements of the land? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, majina ni Njogu. The beacons zinafaa kuwekwa kwa ground after mmepata consent ama ruhusa from Land Control Board. Hizo ni shamba za agricultural use. Kama ni shamba za residential ama commercial ama ziko under fixed boundary, beacons zinafaa kuwekwa kwa ground after PP1 provincial PP1 approvals. Tumepatana wakati huo, that approval ya kwanza from county executive, county member. With that approval, that's the time beacons zinafaa kuwekwa hapo. Otherwise, kwa day one surveyor kutoka kwa ground, you toka na surveyor sketch plan ili inaenda kwa physical planning department na approviwa na a licensed physical planner, ili inawekwa kama proposal in the Land Control Board ama in the county executive committee meeting wenye wanapeananga PP1 approval. Otherwise, hiyo mambo ya beacon kuwekwa kwa ground, hiyo ndio inaletanga ukora yoyote. Ndio maana unasikia kabla ununue shamba, hire your surveyor aconfirm kama beacons are legally binding. Legally binding atajua aje kama hazina ile consent, kama hazina ile letter of authority from the Land Control Board ama from hiyo PP1, ujue sasa zile si beacons, those are not beacons, ni mawe tu umewekewa kwa ground. Na ndio maana utaenda up that ulinunua shamba 3-4 years hujai transferiwa, unanunua shamba baadaye unasikia umehamishiwa beacon, ati hii beacon haikufaa kuwa hapa, inafaa kuwa hapo. That's why utanunua shamba, baadaye unasikia ati si plot yako inafaa kuwa huko. So all those things happens because ya beacon kwa ground kukua bila consent ya Land Control Board ama PP1 approval. Civic education at its best. Majina ni none other than Njogu Surveyor. Kama una swali yote ya Land Surveying Civic Education class, number is always in the bio. Feel free to call and ask. Thank you.